Okay, uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. E bwana, ni mimi mwalimu wako Mtema, nimekuja tena hii leo kwa ajili yenu, kwa ajili ya vijana wangu wote ambao ndoto zao ni kuja kuwa mafundi wakubwa, mafundi wazuri. Lakini pia niko kwa ajili yako wewe fundi mzuri unayejiita huko mtaani kwenu, halafu hauwezi kurekebisha shoti. Mimi nimeanza kufanya kazi muda mrefu, japokuwa umri wangu sio mkubwa hivyo, sawa. So nimekutana na mafundi wengi ambao wanakimbia kazi ya shoti, hawawezi. Lakini kupitia darasa lako la leo, Mwalimu Mtema, nimekuja kukukomboa. Utakuwa fundi leo hii, hautakimbia tena shoti. Lakini pia wewe kijana wangu, wewe subscriber wangu ambaye mara nyingi sana huwa unalalaga kiza kwa sababu tu imetokea shoti ndani kwako. Leo utarekebisha shoti mwenyewe, sawa? Hautakimbia. Kila mahala kuna huduma ya kwanza, sawa eh? Zunguka kwenye maeneo mengi sana ya kazi, kuna kitu kinaitwa first aid, sawa? Manake huduma ya kwanza, sawa? Lakini leo hii Mwalimu Mtema nimewaleteni huduma ya kwanza ya umeme, manake short ndani ya nyumba yako, usilale tena kiza. Niko Mwalimu Mtema, utarekebisha mwenyewe shoti, lakini nitawapeni angalizo baada ya kurekebisha shoti hapo baadaye, sawa. Nawafundisheni ili msilale kiza, lakini baada ya kujihudumia wenyewe mtamtafuta fundi ili aje aangalie tatizo ni nini, nini kilichosababisha circuit breaker kutrip mara kwa mara, sawa eh? Kingine tuna aina shoti nyingi, sawa. Tuna aina za shoti za aina nyingi. Ya kwanza kabisa kuna ya kwanza ni short circuit, sawa. Short circuit. Short circuit hii ni shoti kubwa katika nyumba. Yaani ukizungumzia shoti ambazo zinatokea katika nyumba, short circuit ndo shoti kubwa. Na hii short circuit ndugu yangu, hii inahusisha baina ya L na N, sawa? L na N, L na N, live na neutral. Live na neutral ni waya mbili tofauti. Live ni waya ambayo inapitisha moto, lakini pia neutral ni waya ambayo inarudisha moto. So short circuit, mtu akikwambia nini maana ya short circuit? Short circuit utamwambia ni kukutana baina ya neutral na live. Hizi waya mbili hazitakiwi kushikana. Zikishikana waya mbili, maana yake kitu ambacho kinakuja kutokea ni shoti. Kama circuit breaker mbovu, maana yake waya zinaweza zikaungua zikapelekea mpaka nyumba yako ikaungua. Ukisikia nyumba imewaka moto, basi kwa shoti ya umeme, lakini nyumba inaweza kuwaka moto kwa vitu vingine, gesi hivyo, mishumaa, lakini kama nyumba itawaka moto kwa shoti ya umeme, basi sababu kubwa ni shoti circuit. Sawa eh? Kwa hiyo sasa kama nyumba ina short circuit utaijuaje? Sawa, nisikilize vizuri ili uweze kujua. Umeenda kurekebisha shoti mahala ambapo ukiwasha circuit breaker hapo hapo ina trip. Hiyo ni shoti rahisi kweli kweli, na baadhi ya watu wengi sana huwa tunawapiga pesa. Niwe tu mkweli, mimi ni mwalimu lakini pia mimi ni fundi. Unaenda sehemu wamekaa pengine siku 3 hawana umeme, sawa. Tatizo ni dogo sana, kuna short circuit, lakini wao hawawezi kurekebisha. Na ndio maana leo hii Mwalimu Mtema, mimi sio mchoyo, nimeamua kuwapeni nyinyi watu ambao hata kama sio fundi, kikubwa uwe na testa tu, utarekebisha shoti nyumbani kwako mwenyewe na utalala na umeme. Kuna watu wana watoto wadogo hawawezi kulala bila taa, kuna watu hawawezi kulala bila feni, inategemea na mikoa. Sisi kwa mfano ambao tuko Dar es Salaam, Dar es Salaam ni joto. Mtu nyumbani kwako imetokea shoti saa 3 usiku, fundi anakaa kilomita nyingi sana, inakulazimu usubiri mpaka kesho aje kurekebisha. Wewe usiku unalala unajipepea, watu mtoto ndani halali joto. Jamani, jihudumie mwenyewe kupitia mimi Mwalimu Mtema.
Sawa eh? Okay. Kwa hiyo jinsi ya kurekebisha shoti ambayo imetokana na short circuit. Yaani maanake live na neutral imetrip. Ukiona circuit breaker ukiwasha hapo hapo ina trip. Yaani maanake ukiwasha inakataa, ukiwasha inakataa, basi ujue katika nyumba yako kuna kitu kinaitwa short circuit. Kwa hiyo sasa kwenye nyumba kila mtu nyumbani kwake ana kitu kinaitwa main switch. Sawa? Main switch ina MCB, sawa? Kuna MCB zipo. Ukiangalia katika main switch yako ukifungua kuna MCB, haijalishi ziko ngapi, hata kama ziko 32, ziko 4, sawa, usiogope, utarekebisha shoti mwenyewe. Hizi MCB zina juu na chini, yani maana yake kuna on na off. Ikiwa juu maana yake hapo iko on, lakini ikiwa chini maana yake iko off, sawa. Alafu kuna circuit breaker, hii tunaweza kuita RCD. Nitakuja kuwafundisheni majina tofauti tofauti ya circuit breaker na main switch. Watu wengi sana mnajua tu main switch, lakini ukienda sehemu mtu atakwambia fuse board, hebu niletee fuse board pale, ukaanza kuchanganyikiwa, fuse board ni nini? Alafu unajiita fundi, fuse board hauijui. Main switch ina majina 8 tofauti tofauti na hilo main switch uliolizoea wewe. Nataka main switch. No, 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 no. Kuna sehemu ukienda kufanya kazi lazima uwe msomi, sawa? Kama kuna bosi amekuita kwenye kazi, ongea kisome. Yes, bosi hapa anahitaji fuse board ya njia 16 ya 3 phase, mchanganye. Fuse board ndo nini? Mwambie okay, ni main switch. Atajua kweli hili jamaa linajua kazi. Sio kila siku unang'ang'ania tu main switch, main switch. No, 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 no. Nitawafundisheni wanafunzi wangu, mimi nataka muwe wasomi kupitia darasa hili hili la umeme. Okay. Hapa hii circuit breaker ina switch pia ya hapa. Kama jamani, hii circuit breaker kila mtu anajua imejizima, mpaka wamama majumbani wanajua kile kidude cha pale kwenye misitu kimejizima, sawa. Kwa hiyo sasa ikijizima chini, maana yake ikijizima yenyewe, maana yake humu ndani kutakuwa kuna shoti, lakini shoti ya aina gani? Sasa basi MCB zako zote huwa zinakuwa ziko juu, maana yake ziko on. Hii ukiwasha, ukienda sehemu au wewe nyumbani kwako ndio imeshatokea shoti sasa hivi, hii circuit breaker iko chini, maanake ukienda kuipandisha inakataa, pap, inakataa, haiendi. Sawa. Cha kufanya wewe unaanza kurekebisha short circuit sasa. Sawa. Kuna MCB ziko tatu hizi hapa, maanake matumizi yako MCB, kila MCB moja inagawa sehemu tofauti tofauti, japokuwa kuna mafundi washenzi, naweza kusema hivyo. MCB utakuta moja ana supply nyumba nzima, kila kitu, soketi, AC, nini. Huyo fundi mshenzi yani sio vizuri kumpa kazi fundi kama huyo. Na kama unafanya hiyo kazi, ndugu yangu, acha hiyo kazi. Main switch ziko, fuse zipo, tenganisha taa iwe na side yake, socket iwe na side yake, AC ya kwake, kuka ya kwake, sawa eh? Okay. Kwa hiyo sasa unapowasha circuit breaker ikikataa, tunaanza kurekebisha short circuit. Ikikataa hii, basi ujue hapo nyumbani kwako kuna kitu kinaitwa short circuit. Sasa unarekebisha short circuit yako ili uweze kuendelea kufanya matumizi mengine. MCB nimetoa mfano tu, MCB ziko tatu. Sawa. Cha kufanya wewe, zima hizi MCB, si zilikuwa ziko juu, zishushe zote chini. Ukishazishusha chini, unaenda kawashe circuit breaker yako. Ukipandisha juu itakubali. Sawa eh? Baada ya kukubali, utakuja hapa kwenye hizi fuse ambazo umezizima, hizi MCB. Sawa? Utawasha moja baada ya nyingine. Utaanza ya kwanza, pap, itakubali pengine. Sawa? Utakuja ya pili, itakubali. Ukija ya tatu kuwasha, hii circuit breaker itafanya nini? Pa, ita trip. Umeelewa? Aha, utajua sasa kumbe hii ya mwisho ndiyo sababu inayopelekea circuit breaker kutrip. Tumeelewana? Nimetoa mfano wa kwanza itakubali, lakini inawezekana ya kwanza yenyewe pia ikakataa. Ukawasha ikakataa. Ukiwasha tu hii circuit breaker ita trip. Ikitrip unazima hii ya mwanzo. Utaendelea na ya pili. Utazizima zote, utawasha circuit breaker, utaendelea na ya pili. Ya pili itakubali.
Ya tatu itakubali, ya nne itakubali, ya tano, ya sita, ya saba, zote zitakubali. Utakuja kugundua kumbe sababu iliyokuwa inasababisha circuit breaker kutrip ni hii MCB ya kwanza. Sawa eh? Maana yake sasa umeokoa kitu gani hapo? Laini zote 16 au laini zote 9 zilizokuwa zinasababishwa umeme ukosekane sehemu zote kwa sababu ya hii laini moja. Kwa hiyo maana yake hii laini moja utai switch off, sawa eh? Halafu utawasha circuit breaker, matumizi yote. Imagine laini ziko 9 zote ziko on, hii laini moja ndio imekosa moto kwa sababu ukiwasha circuit breaker ita trip. Kumbe cha kufanya ilikuwa tu ni kupata hii njia ya kujua laini gani ina shida. Maana yake sasa siku hiyo kama ilikuwa ni usiku, laini zote 9, maana yake taa zitawaka, switch socket zitafanya kazi, sawa? Japokuwa inawezekana ikawa sio taa zote au sio switch socket zote au baadhi ya AC itakosa moto kwa sababu tuna hii MCB moja iko off ambayo ndio ina shida. Kwa maana yake kumbe ukiona sehemu umezunguka nyumba nzima kuna sehemu moja hakuna moto, basi utajua tu ni ile fuse ambayo iko chini yenye shida. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kama wewe sio fundi, utamtafuta fundi kesho yake au siku kadhaa, inategemea na umuhimu wa hii MCB ambayo iko off. Kuanzia siku hiyo utatumia umeme kila kitu, hautalala kiza, sawa? Tena ukienda sehemu unaweza ukajiona wewe, ukaonekana wewe shujaa, ukaonekana fundi mzuri sana kwa kufanya hiki kitu, sawa? Lakini pia wewe fundi, baada ya kuona tatizo hili limetokea, utafuatilia ni kitu gani kilichosababisha hii MCB nikiwasha tu circuit breaker itrip. Circuit breaker huwa inahisi short circuit. Ikitokea short circuit tu breaker ina trip. Lakini pia tukija katika aina mbili ya short, aina ya pili, circuit breaker pia yenyewe huwa ina sense. Ikisense tu, kigusana tu iko kitu ina trip. Ni short aina gani? Endelea kunitegea sikio mwanafunzi wangu. Kwa hiyo sasa hii MCB niko na nyinyi mafundi ambao mnakimbiaga kazi ya short. Sawa. Ukifuatilia vizuri, ukiiwasha, maana yake kwenye MCB imetoka phase, imetoka live. Sawa? Naizungumzia waya wenye moto. Umetoka hapo umepeleka katika matumizi. Pengine natolea mfano, hii nyekundu ilikuja mpaka katika switch socket. Sawa? Na neutral ilitoka ikaja mpaka kwenye switch socket. Kwenye switch socket huwa zinaingia waya mbili. Live, neutral pamoja na earth. Earth ni ya tatu. Sawa? Na faida ya kutumia earth katika switch socket nitakuja kuelekezeni. Kwa hiyo maana yake live na neutral humu ndani kwenye switch socket umefuatilia, bahati mbaya hizi waya mbili ziligusana, live na neutral. Zikigusana huku ukiwasha tu hii hapa, nimekwambia mara kwanza, live na neutral zikigusana inatokea short, na hiyo short inaitwa short circuit. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sasa ukiwasha MCB yako hapa, moto utapita huu utakuja kwenye socket, lakini kumbe huku bahati mbaya neutral ilikuwa iko imelegea, labda imechomoka, ikaja kugusa katika waya wa live. Kwa hiyo kinachotokea ukiwasha tu MCB, circuit breaker itafanya nini? Ita trip. Kwa maana yake unatakiwa uanze kufuatilia waya hiyo ilipotoka hapa mpaka ilikoenda, ni sehemu gani imesababisha circuit breaker kutrip. Utakuta tu sehemu iko sehemu kama kwenye junction box mmeunga, kuna watu wanaunga maskini ya Mungu huko juu dari, hata tepu hawapigi. Yaani kuna mafundi msifanye hiyo kazi. Ukitaka kupata kazi lazima ufanye kazi nzuri, kwa sababu utakayemfanyia kazi atamtafuta mwingine, na huyo mwingine naye atamtafuta mwingine. Utajikuta unatengeneza connection kubwa na hautapenda kuajiriwa katika maisha yako, kwa sababu tunaajiriwa kwa sababu ya kupata mshahara. Lakini wewe kama unapata kwa wiki 400,000, kwa mwezi unapata milioni 2, utakubali kwenda kulipwa 500,000 kwa mwezi? Yaani uamke saa 12 asubuhi urudi saa 11. Eh bwana, kama mna ndoto ya kuajiriwa ni nyinyi, lakini ukitengeneza connection ya kwako ukafanya kazi vizuri, utapata kazi nyingi, hali itakayokupelekea hautaajiriwa, wewe ndo utakuwa boss. Sawa, kila mtu anatamani kuitwa boss. Sawa. Kwa hiyo kurekebisha short circuit nadhani utakuwa umenielewa, na kitu gani kinachosababisha short circuit kutokea utakuwa umenielewa, si ndio? Eh? Si ndio wewe ambaye sasa hivi unateseka nyumbani kwako kuna short, si ndio? Hii ndio shoti rahisi kuliko zote kwenye kurekebisha shoti kwenye nyumba, ndio shoti rahisi kuliko zote. Nadhani baadhi ya mafundi pia wanajua hii kitu, wengi tu wanajua, lakini shoti aina ya shoti ambayo itafata sasa hivi ndio shoti ambayo huwa inawapelekea mafundi wengi kukimbia kazi. Nishakutana na mtu mmoja yule ana umri wa baba yangu, sawa. Alikuwa anafanya kazi nyumba ya polisi mmoja, alifanya kazi wiki moja na nusu. Yule polisi aliamua kutaka kumpeleka ndani. Kwa sababu gani? Kila siku anakula pesa na kazi haiishi. Kazi ilikuwa ni short. Yule polisi ana apartment, ana wapangaji zaidi ya 20. Sawa, wapangaji mpaka inafikia stage wanataka kuhama kwa sababu ya shoti. Yule mzee ana mvi nyingi. Unajua baadhi yenu nyinyi wateja mnakuwa mnaamini kwamba vijana kama sisi hatuwezi kufanya kazi, wazee ndo wanaweza kufanya kazi. I say maisha yamebadilika sana sasa hivi. Sisi vijana tunapiga kazi kuliko hao wazee. Kuna wazee hata two way switch hawajui. Nitakuja kuwapeni kisa katika darasa lijalo. Yule mzee akajichanganya akaniita mimi. E bwana, twende ukanisaidie kule kazi. Yaani aliniita kana kwamba mimi ni kibarua, na mimi nikakubali. Huwa mimi ninaheshimu mtu anayeniita kazini kwake. Sawa, hata wewe nakufundisha, muheshimu sana mtu ambaye anakupeleka kazini. Sawa, usijidai wewe mjuaji, usijidai unajua kuliko huyu ambaye amekupeleka kazini. Kuwa chini yake. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, usijidai mjuaji. Sawa, kuna watu wameshawafitinisha watu makazini kwa sababu tu waliwapeleka. Yaani mtu kosa lake kukuchukua wewe kukupeleka kazini. Sawa, usiwe hivyo. Huyu baba alinipeleka pale, mimi nikawa kibarua. Akaniambia, sikiliza, hii nyumba ina shoti, ina wiki ya pili karibu hii. Naomba unisaidie shoti iishe. Kaniambia, lakini alivyonitambulisha kwa yule polisi kaniambia, huu kibarua wangu, huu mwanafunzi wangu natakiwa anielekeze. No, natakiwa nimuelekeze mimi nikiwa juu ya dari huku chini yawe anawashawasha. Sawa, nikakubali. Na polisi akakubali kwa sababu umri wa yule faza na umri wangu mimi ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa akajua kabisa mimi sijui kazi, yule ndo anajua kazi. Yule mzee alihangaika kwa juu ya dari. End nikamwambia, hebu mzee shuka. Shuka, kaa hapa, ngoja mimi nipande juu. Nimepanda juu nikawa namuelekeza, fanya hichi, fanya hichi. Yule polisi anasikiliza. Fanya hichi, fanya hichi. Nilitumia dakika 15, dakika 15, 14. Nikashuka chini. Vipi? Nikamwambia fresh, washeni main switch. Wamewasha nyumba nzima na umeme. Sasa yule polisi akamfuata, Faza, hebu nikuulize swali. Kati ya wewe na huyu nani kibarua hapa? Yule mzee aliona aibu, lakini mimi sikuwa sababu ya ule polisi kujua kwamba mimi ndo fundi. Lakini kitu ambacho huwa nakipendaga, ukiniita hata wewe kazini kwako, mimi nitakuwa chini yako wewe, hali ya kuwa kazi nitakuwa nafanya mimi. Hata bosi wako wewe ndo utaongea naye. Maisha ndo yako hivyo ndugu zanguni. Sawa, kwa hiyo hiyo shoti ya pili nadhani ndo shoti kubwa ambayo watu wengi sana inawakimbia, lakini ndo shoti rahisi pia nyingine kuirekebisha, lakini ndo shoti kubwa kweli kweli. Sawa, so hapa nadhani kwenye short circuit wote tumeshaelewana. Short circuit haihusiani na waya wa earth, haihusiani kabisa, ni live na neutral. Hiyo ndo inaitwa short circuit, kukutana baina ya live, waya wa live na neutral, hiyo ndo inaitwa short circuit. I hope wewe ambaye uko nyumbani kwako nitakuwa nimekusaidia kwa msaada mkubwa kuweza kurekebisha ili usilale na kiza endapo itatokea short. Lakini baada ya hapo utamtafuta fundi arekebishe hilo tatizo hapo, sawa eh? Kama utaweza kujitafutia vifaa mwenyewe, tester pliers, ukaamua kufuatilia kitu gani kinachosababisha MCB, kama ni moja au mbili zinasababisha hiyo short, is up to you, lakini mtafute fundi ili usijiweke matatizoni, kwa sababu umeme sio kitu kizuri, na aliyogundua umeme umemuua huo huo umeme, sawa eh? Kwa hiyo tutafute fundi kwa ajili ya kufanyiwa kazi vizuri. Sasa ndugu zanguni, twende katika darasa linalofuata, na darasa hili nadhani ni short ya pili. Hii short ya pili bwana ni short simple sana ambayo mafundi wengi sana inawakera na hawawezi jinsi ya kurekebisha. Jamani, Kwenye main switch kuna kitu kinaitwa neutral busbar na earth busbar. Neutral busbar ni makutano ya waya za neutral zote, sawa? Kwa sababu neutral zote zinaingia sehemu moja, kwa hiyo zitaingia neutral nyingi hapa, inategemea na main switch yako ina ukubwa kiasi gani. Lakini pia kuna busbar ya earth, makutano ya waya za earth. Kama neutral zilikuwa 20, basi na earth lazima ziwe 20. Japokuwa mafundi wengi sana huwa mmezipunguza earth. Kuna sehemu nyingine mweki waya wa earth, lakini zinatakiwa zote ziwe sawa sawa. Let's say kuna earth 12 na neutral ziko 12, sawa. Live unaweza kujiuliza hapa sasa, teacher, live hapa iko wapi? Live bwana haingii katika busbar hizi. Live kama nilivyoelekezeni hapo awali, live zitaingia katika MCB, sawa. Live zitaingia katika MCB hivyo, zitatoka hivi, zitaingia kwenye circuit breaker. Kwa hapa shoti ambayo tunaiangalia leo ni hii shoti baina ya earth plus neutral plus L. Sawa. S plus neutral, S plus neutral plus L. Jamani, hii shoti ikitokea kwenye nyumba kuna shoti kati ya earth na neutral au earth na live. This is not short circuit. Sawa? Short circuit ilikuwa ni neutral na live. Tumeelewana eh? Kwa hiyo earth sasa hapa, huyu ndo ameingilia katikati. Yaani kama kiungo gani wa Simba mzuri? Oh, kiungo wa Simba mzuri. Duke Abuya. Ah, Duke Abuya kumbe yuko Yanga. Okay. Sawa. Kwa S ni kama kiungo. Sasa huyu ameingilia mchezo. S atakutana na neutral, lakini pia earth atakutana na nani? Na live. This is not short circuit. Sawa eh? Kwa hivyo sasa ikitokea umeitwa kwenye kazi au wewe ambaye uko nyumbani kwako kuna hii tatizo, circuit breaker huwa inajizima kila baada ya lisaa au kila baada ya masaa 8 au kila baada ya siku moja au kila baada ya dakika 30. Je, haujawahi kusikia hiyo tatizo? Haujawahi kuona? Yaani circuit breaker ukiwasha inawaka baada ya lisali moja au baada ya masaa 2 au baada ya siku 2, wengine baada ya siku moja, baada ya dakika 30 circuit breaker ina trip tena. Pap. I say ni shoti ambayo inachanganya kweli kweli. Sawa. So kama umekutana na hiyo short, hii ndio shoti ambayo kuna mtu mmoja alienda kufanya kazi Mbezi. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, Mbezi wanapajua. Mbezi ndo site ilipokuwa. Kutoka Mbezi mpaka Mbagala ni kama mbali, ukipanda daladala ni mbali, jumlisha foleni, jumlisha nini, mbali. Alienda akarekebisha shoti, aliitwa kwenye tatizo kama hili, akarekebisha shoti, akaondoka. Akatoka pale nyumbani, akalipwa pesa yake aliyoitaka, akapanda basi, basi likaanza safari. Anafika nyumbani tu kachoka, anatua begi, simu inaita kuangalia mteja wake wa Mbezi. Alo boss, circuit breaker ametrip tena. Hivi assume kwamba ni wewe, circuit breaker imetrip tena, mwenyewe ameshakupa pesa, au hujafanya kazi vizuri, naomba uje rekebishe tena. Usiombe wapate wadada, sio tu wadada kiukweli, hata kama ningekuwa ni mimi lazima nikuite uje urekebishe, kwa sababu nimekulipa kulingana na kile kiasi ambacho ulikuwa unakitaka. Bwana yule baba akachukua begi Mbezi tena. Unafika Mbezi unakuta circuit breaker imetrip. Circuit breaker imetrip. Ah, sasa circuit breaker tu unaiwasha inakubali. Pap. Mbona fresh? Hebu washa huko. Washa huko. Fresh.
Aya, asante fundi, asante. Asante. Sasa ilikuwa shida nini? Ah, nani tu kuna kitu kidogo hapa. Fresh tu. Huyu fundi hajui tatizo ni nini. Hajui sababu ya circuit breaker kujizima na kujiwasha yenyewe baada ya muda, tatizo ni nini? Sawa, hajui, anaondoka tena. Anafika stendi tu, Mungu amemsaidia, anapigiwa simu tena. Breaker imetrip. Huyu mtu mwisho wa picha alizima simu, na watu wengi wanakimbiaga kazi kama hizo. Sasa kupitia darasa la umeme, kupitia mimi mwalimu wako Mtema, hautakimbia tena hii kazi. Sawa. Sababu inayopelekea circuit breaker kudelay kutrip, sawa, ni kiungo wetu earth akigusana na neutral au akigusana na live. Jamani, niwaambieni kitu kimoja. Circuit breaker ziko aina nyingi. Utendaji wa circuit breaker pia uko wa aina nyingi. Sawa. Ukifanya testing yako ya earth, ukichukua waya wa moto ukagusanisha na chuma chako, ile earth rod ambayo imekamilika, mchanganyiko wote uko pale, waya wa moto ukagusanisha na chuma cha earth, circuit breaker itatrip hapo hapo. Lakini pia ukichukua waya wa neutral, waya wa neutral jamani, unapatikana ardhini. Sawa. Neutral haiji kwenye service line jamani. Sawa. Neutral zote zinapatikana chini. Nitakuja kufundisheni hivyo jamani. So waya wa neutral unapokutana na waya wa earth ni mashimo mawili tofauti, japokuwa shimo la earth na shimo la neutral lolote unaweza kutumia, hii ikawa earth, hii ikawa neutral. Sawa. Umeme unazalishwa kwa fezi tu. Sawa. Fezi peke yake ndio inayozalishwa, lakini neutral tunatengeneza wewe wenyewe, sisi wenyewe. Kwa hata wewe ukipata waya wa moto tu una uwezo wa kutengeneza neutral ukafanya matumizi yako. Kwa hiyo sasa waya wa live ukigusana na waya wa earth, kinachotokea kama circuit breaker utendaji wake wa kazi ni mdogo, sawa, utendaji wake wa kazi ni mdogo, manake ita delay kutrip, itachelewa jamani, itachelewa. Hii ndio shoti ambayo inatesa watu wengi. Bora short circuit ukiwasha hapo hapo inakwambia kuna shoti, hauwezi kuondoka. Lakini baina ya earth na live, neutral na earth, hii ina delay. Sawa jamani, ili uweze kurekebisha hii shida, ukiona umeitwa sehemu circuit breaker wanakwambia ili trip, umeme hakuna siku mbili, baada ya kufika wewe ukawasha ikakubali, basi ujue hapo hakuna short circuit, hapo kuna tatizo la earth na live, earth na neutral. Safi sana, tumeelewana? Kwa hiyo sasa, ili uweze kurekebisha hili tatizo, unachotakiwa uje moja kwa moja mpaka kwenye nini? Kwenye earth. Fungua earth zote hizi zilizoingia kwenye makutano ya earth hapa, sio neutral, earth, kwa sababu earth ndo huyu ndo mama, yani huyu ndo sababu ya hiyo short. Fungua earth zote. Baada ya kufungua earth zote, ibaki earth hiyo ya main, kwa sababu kuna earth za out na earth za earth ile ya main ambayo imetoka kwenye earth rod chini, ibaki ile peke yake. Chukua moja baada ya nyingine, gusisha pap, gusisha tu hapo hapo, gusisha, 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 utaipata earth hiyo itakayosababisha circuit breaker kufanya nini? Itatrip hapo hapo circuit breaker. Ukigusisha wewe hapo, yenyewe itafanya nini? Itakata pap. Ikisha kata circuit breaker, utajua aha, kumbe earth hii hapa ndiyo sababu inayopelekea circuit breaker kukaa baada ya muda inajizima, baada ya muda inajizima. Lakini pia shoti hii hapa circuit breaker ikijizima hapo hapo na wewe ukaiona, ukiwasha hapo hapo inakataa, hapo hapo inakataa, ila ukiipa muda, kaa hesabu dakika 10, washa, inakubali. Sawa. Kwa hiyo utafuatilia katika makutano ya earth, ziko earth hizo mbili au tatu au moja, Inayosababisha circuit breaker itrip. Sasa hapa earth kitu gani ambacho kimesababisha hivi? Earth zimetoka katika junction box. Kuna connection ambazo mafundi wengi sana huwa wanachukuaga earth wanazikusanya sehemu moja, sawa, na hizi live wanaunga huku, neutral wanaunga huku. Sasa ile ni nzuri, lakini kuna wengine huwa hawapigi tepu. Kuna mafundi wengi jamani ni washenzi. Mnapowapa watu kazi, angalieni pia na utendaji wao wa kazi. Kule juu sasa imetokea panya, round box, junction box yako huko juu haijafungwa cover, panya amepita sasa, amepita amegusanisha earth yako ile moja ambayo ipo katika upande wa switch socket moja, sawa, ameichukua ile earth akaigusanisha na neutral au earth pamoja na live ambao ukupiga tape, sawa. Manake ile live sina moto, niliwaambieni live ikigusana na earth ndio short yenyewe inapoanzia. Kwa hiyo ile live sina moto itakuwa imegusana nini na earth. Earth sitakuwa imepata moto, haijapata moto? Si imepata moto eh? Haya, itabeba moto, itakuja italeta wapi? Kwenye makutano ya earth. Ukichukua testa ukipima hapa, umeme upo wa kutosha. Unajiuliza umeme kwenye earth umefuata nini? Kumbe kuna earth moja imegusana na live, imegusana na waya wenye moto, imeleta mpaka hapa. Kuona hizi nazo zikaambukiza earth zote ambazo zipo kwenye makutano, tunaita sasa mtandao, zote zikafanya nini? Zikaambukizwa. Baada ya kuambukizwa earth zote hivi, kuna earth nyingine zimeenda mpaka kwenye switch socket. Hata nyumbani kwako leo jaribu, chukua tester, chomeka upande wa earth, upande wa earth kwenye switch socket, huu upande wa juu ambao unauona huu, sawa, ndio upande wa earth, sawa eh? Kwa hiyo maanake chukua tester, chomeka hapa, pima nyumba, katika nyumba 100 asilimia inawezekana 5%, nyumba 7 8 tester itawaka. Haitakiwi tester kuwaka. Ikitokea tester imewaka, ndo tunaanza hapo leakage katika nyumba, utalalamika umeme unaisha. Nishafundisheni katika darasa lililopita, lakini cha kuzingatia ni kwamba utafuatilia tu earth yako huko juu, earth gani ambayo uliweka ikatrip, sawa eh? Baada ya kuijua utaifuatilia ilikotoka, utaachanisha, utapiga tepu vizuri, utakuja kurudishia earth zote, utakuwa umemaliza kazi, sawa. Lakini ushauri wangu kwenu nyinyi mafundi mnapoenda kurekebisha shoti, ukikuta circuit breaker imetrip na ukaiwasha, basi hakikisha unakaa, usiondoke kwanza. Kaa hapo, kama una simu yako ingia peruse, sawa. Ukishamaliza kuperuse, ukiona mpaka baada ya masaa 2 haijatrip, unaweza ukaondoka. Lakini ukikuta short ambayo kitonga, yani umefika tu pale rahisi, umewasha imekubali, ukaondoka, utapigiwa simu tena, ujue hiyo ni shoti baina ya earth na live au earth na neutral. Tumeelewana wanafunzi wangu? Kama una swali unaweza ukauliza hapo chini kwenye comment, lakini nikwambie tu Mwalimu Mtema, nafungua darasa langu tarehe 3 mwezi wa 11, nafundisha kazi tu, yaani nahakikisha unapokuja shuleni kwangu utakuwa unaweza kufanya kazi zote za umeme, electric fence, CCTV camera, motor gate, wiring installation ya majumbani na viwandani. Kama una mtoto wako, we mlete hapa, atakuwa fundi, hata kuomba pesa baada ya miezi 3 atakuwa anaweza kuitafuta pesa yeye mwenyewe. Jamani, tukutane katika darasa lijalo. Ni mimi Mwalimu Mtema, nadhani mtakuwa mmepata kitu kikubwa hii leo. Thank you so much. Don't forget to subscribe our channel.